Ibn BATUTA TV, mwangaza kwa umma.
Salamu alaikum. Karibuni mahujaji. Tuko katika viwanja vya Uhud na kushotoni kwetu ndio mlima wa Uhud. Huko hakuna mlima mwingine zaidi ya huu mkubwa huu wote mlima wa Uhud. Na hapa kuliani pale kwenye watu ndio Jabalur Rumat. Sawa sawa. Hii eneo tuliosimama mbele yetu palipozungushwa fensi, makaburi ya wale waliokufa mashahidi katika vita hivi. Tumekuja kutalii, lakini pia tuko kwenye ibada ya kutembelea makaburi. Tusilisahau hilo. Hapa juu kuna maelekezo, naomba niyasome kama yalivyo. Sawa sawa. Na huu ni ukumbusho, wanakumbushwa mahujaji. Namba moja, wanasema ni sheria kutembelea makaburi kwa kufuata sunna hiyo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini huruhusiwi kufunga safari kwa ajili ya kutembelea kaburi. Sisi hatujafunga safari, sisi tayari tuko Madina. Kwa hiyo hii ni sehemu ya mji wa Madina, ndio maana tumekuja hapa. Hata safari yetu ya kutoka Makka kuja Madina, lengo haikuwa kutembelea kaburi la Mtume jamani. Lengo ni kupata fursa ya kuswali kwenye msikiti wa Mtume. Lakini madamu tupo Madina, kwa wale ambao wameshaingia Raudha wamepata fursa ya kupita pale mbele ya kaburi la Mtume pamoja na Abubakar na Umar. Kwa wale ambao watakwenda kesho pia watapata fursa hiyo, wakati wanatoka Raudha watamswalia pale Mtume, assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Abubakar, assalamu alayka ya Umar. Kwa hiyo hapa ni sheria kama ilivyo kwenye makaburi mengine kufanya ziara makaburini bila ya kufunga safari. Lakini vile vile anasema ni sheria kutembelea makaburi kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, kuja kuwasalimu wale waliozikwa pamoja na kuwaombea dua. Mtume alikuwa anasema nini? Anasema hivi: assalamu alaikum ahla diyar min almu'minina walmuslimin wa inna insha Allahu lalahiqun as'alu Allaha lana wa lakumul afiya. Maana tunaitikia, lakini ndo tushaomba hivyo. Sawa sawa. Dua hii haiombwi hapa tu, sehemu yoyote unayokwenda kutembelea makaburi dua ndiyo hii hii. Lakini hikma ya pili ya kutembelea makaburi zaidi ya kuwaombea wale waliozikwa hapo ni kujikumbusha akhira, kwa sababu hapa ndiyo mwanzo wa safari ya akhira, na tunatakiwa tujiandae sana kwa makazi haya. Haya sio makazi ya kudumu, na katika lugha ambazo si sahihi zinazotumika watu wanasema tumempumzisha kwenye makazi yake ya milele. Ukitumia hiyo lugha manake huamini kama kuna kufufuliwa. Haya sio makazi ya milele jamani. Makazi ya milele ima pepo au moto. Kwa hiyo kaburi ni transit, hapa mtu anapita, kuna kufufuliwa, tutatolewa humu. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Kwa hiyo katika malengo ni kukumbuka akhira, kwamba kila mmoja atapitia humu, na hapa ndiyo yanaanza maisha yako halisi ya akhira. Kama ni mwema utaanza kustarehe humu, na haijalishi kuna joto kiasi gani, kama ni mwema itakuwa ni kheri juu ya kheri. Kama muovu, hata kama ni mji wa mvua, ardhi yenye unyevunyevu, utaendelea kuteseka. Tunamwomba Allah azza wa jalla ayafanye makaburi haya na makaburi ya Waislamu wote na makaburi tutakayozikwa pia kuwa ni mabustani katika mabustani ya Janna. Jambo jingine tulilotanabahishwa pale juu, haifai kupangusa pangusa huu ukuta makaburi au kaburi lenyewe, kama vile kutafuta baraka au mfano wake. Kuna watu wakienda makaburini wanapenda wagaregare, wachukue ule mchanga. Hapana, haya ni makaburi ya masahaba, ndio maana tumewekewa hiyo tambihi. Na katika hikma ya kuweka huu ukuta, ili wakorofi wanaotaka mchanga wasifike huko. Maana kuna watu kila kitu kwao ni dili. Ingekuwa hakuna ukuta, kuna mtu angechukua mchanga hapa akaenda nao Tanzania, akasema mchanga wa upako, akawa anauza kwa bei ghali, wakati ni mchanga wa kawaida. Lakini vile vile nukta ya mwisho iliyoandikwa pale, haifai kupanda juu ya kile kilima eti kwa lengo la kutafuta baraka. Kilima kile walichopanda masahaba, kile ni kilima kama vilima vingine, kweli wamepanda pale, lakini hakuna athari yoyote ya baraka iliyoachwa pale. Na sisi hatuelekezi mahujaji wetu wapande pale, pamoja na kuwa kupanda hakuna ziada yoyote zaidi, labda utaona tu ramani kwa ziada, lakini kwa sababu muda wetu ni finyu, nafikiri anatosha haya Maelezo na tumeyaona maeneo kwa kushibisha kabisa. Barakallahu fikum.
Asante kwa kutazama video hii. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati.